Magufuli. Uongo kweli? Nimehama chama cha wanasanii, watu wenye giriba, watu wenye nongwa. Niwaulize ndugu zangu, hivi mimi kijana msomi hapa Ukonga ndio ujanja, si ndio? Hapa si ndio kazi makao makuu ya jimbo? Si ndio wajanja wengi wapo hapa? Unapigia kura mbunge anaitwa Waitara ambaye rekodi zaonyesha amewahi kuwa rais wa serikali ya wanafunzi Mlimani hapa. Niko hapa tangu mwaka 93. Ninaenda bungeni, mwanaume ananipigia simu, ananiambia leo utafute plasta ufunge mdomo. Sina kidonda, si umufizi, nimekataa. Kwa mimi unaenda kwenye vikao, mimi najiamini kwa kujenga hoja. Ninajua kusoma Kiingereza na Kiswahili, nimeenda shule ya kutosha, kwa elimu ya juu nchini nimefika. Mheshimiwa Rais Magufuli wakati anasoma digrii yake ya pili, mimi ndo nilikuwa rais wake Mlimani pale. Sasa kwenye hoja watu wamefungiana, bunge linaendelea. Ndoto zangu nilifikiri niwe mbunge wa nchi hii. Nimepata fursa kupitia Ukonga. Natamani hata profesa akae pale iwe 50 kwa 50, mchezo dakika 90. Maana mchezo hautaki hasara huu. Huu mchezo kama una hasira wewe usiende. Wananiambia nitoke nje nikimbia, watu wanajadili nje, naonekana mjinga kanyaboya. Nimewakatalia. Kwa nimesema hapa kwenye chama hiki yuko Mheshimiwa Magufuli, huyu ni mwanasayansi tena walimu wa masomo kama mimi, mwalimu wa fizikia na kemia.
Analeta fujo na alitumia kuvuruga.
Huyu akiwa anasoma digrii ya pili, mimi rais wake. Nikaa kwenye mahali na mtukana, nimekataa kumtukana Mheshimiwa Magufuli. Lakini katibu mkuu wa chama hiki Dr. Bashiru Ali anafundisha Mlimani pale kama mhadhiri msaidizi, mimi rais wa chuo. Huyu pole pole ndio katibu mwenezi, anasoma Azania, tuko naye Mlimani, mwanaharakati, yuko Chama cha Mapinduzi. Mimi napiga kelele, nikaona nitachelewa sana, nimekuja hapa niwahi maendeleo Ukonga. CCM oyee! Na mimi natamani kuwa mbunge ambaye wanapogawana keki ya taifa na mimi niwasemee watu wa Ukonga. Nimeenda Dodoma, nimekaa miaka 3, ninajua njia za kupita sahihi kuleta maendeleo. Hawa wagombea wengine hawajui wanachokizungumza, wanawadanganya. Mimi ni fisi, mfupa umenishinda, mbwa ataweza? Hawezi. CCM oyee! Kata hii, waheshimiwa wananchi, imenufaika na fedha mfuko wa jimbo. Niliingia hapa nikakuta mfuko wa jimbo, jimbo la Ukonga, tunapewa fedha shilingi milioni 33. CCM oyee! Waheshimiwa, nawashukuru sana. Nimekuwa mbunge, nimeenda kwa waziri mkuu, nimeenda kwa Dr. Mpango, amepandisha mfuko wa jimbo kutoka milioni 33 zimefika milioni 70 katika jimbo hili. Ninapozungumza hapa kwenye mfuko wa jimbo wa Ukonga tumeingiziwa milioni 70. Kata ya Ukonga imenufaika sana. Nimeleta shilingi milioni 3 kuweka kifusi barabara Mongola Ndege kabla ya lami ambayo inawekwa. Hii lami ya kata ya Ukonga kilomita 21, kilomita 18 kata ya Gongo la Mboto. Tumetenga fedha hapa. Hii barabara zinajengwa, Ukonga itakuwa mjini. Tuliingia madarakani, nimeenda kumwona waziri mkuu, sio bunge, sio mbunge wa Chadema, mimi kama Waitara. Serikali ya Chama cha Mapinduzi imeleta fedha, watu wamelipwa fidia, miradi inajengwa. Tutakuwa na gari la kuzoa taka hapa kwenye mradi wa Zungu, fedha za mkopo katika eneo hili. Tutaweka barabara hapa hizi zetu zote taa, tutaweka sehemu ya kupumzikia kupanda magari hapo, kutakuwa mjini. Daraja la Mongola Ndege litakuwa historia. Wakati wa mvua watoto walikuwa hawezi kuvuka kuja hapa. Uongo kweli? Linajengwa kwa kiwango cha kimataifa. CCM oyee! Nimejenga karavati hapo juzi wakati wa mvua, nimeleta fedha shilingi milioni 4,500,000 kwa mfuko wa jimbo kwa kifusi. Kwenye kata hii nimeleta shilingi milioni 3 kwa vikoba katika kina mama wa eneo hili magereza waliniomba. Lakini kata hii nimenunua magari, nimenunua mashine ya kufyata tofali kwa vikundi vya jogging, lakini nimeleta fedha hapa, nimenunua mashine za kufyata tofali kwa vijana wa bodaboda. CCM oyee! Na nina maombi mengine ambayo nataka nifanyie kazi. Mimi kwenu hapa sio mbunge mgeni. Nilichofanya mimi nimebadilisha chama. Nimechoka kuziba mdomo. Nimechoka kukimbia bunge. Ukibishana spika naambia afande ya terms toa nje. Mimi ni mheshimiwa bwana, na mimi nataka heshima. Kwa naomba kwa heshima na taadhima kubwa, watu wa Ukonga, watu wa Mazizini, watu wa Mombasa, watu wa Madafu, watu wa Mongola Ndege, naomba msiwe na hofu na mimi. Nimefanya maamuzi sahihi kwa wakati sahihi kuja kwenye chama hiki ambacho kina rais mahiri sana. CCM oyee! Neno la mwisho, neno la mwisho. Mimi nimesomea.
Mambo ya uongozi. Na naomba niwaambie, hata kwenye familia, kama baba na mama hawawezi kufanya maamuzi kwa kuogopa watoto wao kwamba watapiga kelele, hiyo familia haiwezi kuendelea. Kwenye nchi lazima rais afanye maamuzi, hata kama yanauma, na afanye tujadiliane madogo madogo namna ya kurekebisha, lakini lazima tuamue. Tumepata rais kwa mara ya kwanza. Na mimi nitoe mfano mmoja. Nikiwa Chadema sikuwahi kushika ilani ya uchaguzi. Sikuwahi kuishika. Kwa sababu kushika rangi ya kijani kule ni dhambi kubwa. Unajadiliwa, unaitwa majina mbalimbali na mengine ni msaliti. Nilipoingia CCM nikasoma ilani hii. Juzi tulikuwa kwenye bunge la bajeti mwezi wa 7. Serikali imeleta maagizo kwenye bajeti kwamba sasa rais ametamka serikali ihamie Dodoma. Taarifa iliyokuja ikaonyesha kwamba hii bajeti sio sawa sawa na rais hajajipanga na mambo hayakuandikwa, haipo kwenye ilani. Juzi nimefunua ilani hii ambayo nimekabidhiwa leo, mheshimiwa, ishaivia sana. Nimeisoma soma. Nimesoma ukurasa wa 211 kwenye ilani hii. Inaeleza kwa maandishi makubwa ya wino uliokolea mweusi kwamba kumbe Magufuli, Mheshimiwa Dokta, aliahidi kwa Watanzania kwenye ilani na chama kilimtuma kwamba yeye akiwa rais wa nchi hii atahakikisha serikali inahamia makao makuu ya nchi. Imehamia haijahamia? Niliposoma humu nikapata ushahidi. Lakini mwisho juzi Mwenge umekuja kuzindua daraja pale kwenye mtaa wangu wa Kivule, nikaagizwa nisiende kwenye Mwenge kwa sababu Chadema haiamini katika Mwenge. Daraja ambalo limekuwa kero sana kwangu, nimeomba fedha zimekuja, serikali imenisikia, wanaweka jiwe la msingi. Nikatumia elimu kidogo tu kwamba kwani ukija Mwenge wa Uhuru hata ningeushika hivi Waitara mimi nitayeyuka, lakini si mjanja kuwahi, unaushika Mwenge alafu watu wanapata daraja. Wakati wa mvua watu wa Ukonga hawapati shida. CCM oye!
Oye!
Haya mambo na mengine yote, serikali imeahidi kuleta maji Ukonga, kuna kata mbalimbali zina shida, tumekubaliana. Sasa rais ndio ameniteua mimi, nimesimama mbele zenu, amemtuma katibu mwenezi, msemaji wa Chama cha Mapinduzi, wajumbe wa neki, wajumbe kamati kuu, wabunge, wenye viti. Kazi yenu moja tu, kunipigia kura tarehe 16 kwa mbunge wa jimbo hili. Haya mengine ya kufuatilia ahadi hizi niachie mimi na kina Polepole, nitaganda mlangoni kwa mpaka watanichoka. CCM oye! Ndugu zangu, kwa heshima kubwa, kwa heshima na taadhima, mama zangu, baba zangu, vijana wangu, ndugu zangu wote katika eneo hili, Waislamu kwa Wakristo na hata wapagani, naomba wale ambao watanipigia kura tarehe 16 waonyeshe mikono yao juu kwa upendo kabisa. Naomba mnyoshe mikono juu ili waandishi waone.
Zunguka mpaka huku, wako mpaka huku.
Naomba wale ambao watanipigia kura tarehe 16 tuone. Naomba waandishi waone kura zangu. CCM oye!
Oye!
Kwa hiyo kumbe niendelea kuwa na amani, sio eh?